Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nakumbuka kuhusiana na taarifa ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutuhumiwa na mahakama kuhusiana na ile kesi ya binti ambaye alikuwa amebakwa na kulawitiwa. Kati ya wale vijana ambao wengine wanatokea katika jeshi la JWTZ, lakini pia wengine wanatokea katika jeshi la magereza kule. Sasa taarifa zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni, huku kila mmoja akiweza kutaka kufahamu ni wapi ambapo tumeweza kufikia, lakini huyo AFANDE ni nani? Siku ya jana aliweza kufahamika AFANDE ambaye aliweza kuwatuma wale watu, lakini pia watu wakitamani kuweza kujua kwa nini amehusika hivyo, lakini wakitamani kuweza kumfahamu hadi huyo mume wake ambaye ameweza kuhusika katika tukio hilo. Na kesi pia ilikuwa inaendelea siku hii ya leo ambapo wale vijana watano waliweza kufikishwa mahakama kule Dodoma, lakini pia wakiambatana na vijana wengine wawili ambao pia na wao walikuwa wanatumiwa kwa kusambaza video hizo ambazo zinamuonyesha huyo binti akiwa anafanyiwa huo ukatili wa kubakwa na kulawitiwa huko mitandaoni. Sasa wengi wakawa wanataka kufahamu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, wengine wakitolea maneno kwamba hawa watu ambao wamekuwa wakipeleka katika usikilizaji wa kesi wamekuwa wakionekana kwamba kumekuwa kuna changamoto, kwa sababu wameonekana wakienda wakirudi, kesi inaambiwa kesho kesho, baadaye wanashindwa kuelewa ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa tutaona ni kwa namna gani basi mahakama pia itaweza kutoa hicho ambacho imeona yenyewe, licha ya kwamba huyu ambaye ameweza kuhusika moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuwatuma hawa vijana waweze kutekeleza huo unyama wakiweza kujulikana. Sasa hii leo moja kati ya taarifa ambayo imeweza kutoka ni pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma imetoa wito wa kufika mahakamani kwa Fatma Kigondo anayelalamikiwa kwa kosa la kubaka kwa kundi ambalo hilo la watu ambao wamebaka huyo binti. Mahakama imetoa samansi hiyo baada ya ile ya awali iliyomtaka kuhudhuria mahakamani leo Agosti 23, 2024 kutotekelezwa. Shauri hilo la malalamiko namba 23627 limefunguliwa na Paul Kisambo na lipo mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi lililopangwa kwa kutajwa siku hii ya leo. Wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka ameiomba mahakama kutoa utaratibu mwingine kwa kutoa amri ya kumkamata Fatma kwa kuwa alipata wito wa kuitwa mahakamani jana Agosti 22 lakini hakutokea. Katika malalamiko hayo, Kisabo anamlalamikia Fatma akidai ni kuratibu msaidizi wa polisi ACP, akidai alishiriki kuratibu na kufanikisha ubakaji pamoja na kundi mwingine. Kwa mujibu na kwa kuwa ni kosa la jinai na walikuwa wakitakiwa kutimiza wajibu wao, hawakufanya hivyo, ndio maana na sisi tuko hapa tunaomba mahakama itoe hati ya kukamatwa kwa washtakiwa hao. Hayo alikuwa ameyazungumza Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Pia ameiomba mahakama kutumia kifungu cha 130 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai kumkamata Fatma anayedaiwa kuwa ni AFANDE kwa kuwa malalamiko hayo yanaangukia katika makosa jinai. Hakimu mkazi Kishenyi amesema kifungu hicho hakilazimishi mahakama kutoa amri ya kukamatwa pekee, bali pia kinatoa fursa ya kutoa hati ya wito. Nikinukuu hapa kile ambacho alikisema hakimu, anasema kwamba nitatoa hati ya wito nyingine ili niweze jiridhishe kama hati ya wito tuliyoitoa jana haijamfikia. Ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 5, 2024. Sasa watu wamezidi kucomment na kutoa maelezo kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema kwamba AFANDE akamatwe haraka iwezekanavyo, hakika haki itendeke popote alipo, AFANDE aweze kukamatwa. Mwingine anasema mpaka kieleweke huyu AFANDE aweze kufungwa. Mwingine anasema hawezi kumfuata wanachokitaka.
Mwingine anasema sio afike akamatwe na kuhujumishwa na hao wenzake. Mwingine anasema AFANDE gani huyu ambaye amekuwa akifanya matukio kama haya. Mwingine anasema mimi najiuliza hivi, angelikuwa raia wa kawaida mpaka muda huu angekuwa hajakamatwa? Mwingine anasema hivi angekuwa raia ndo kafanya hivyo. Wito msingemfuata kumkamata, ujue mnamtania sana, eti bado mnaandika tu hati ya wito wakati awali walimwandikia akakataa kuitikia wito, itakiwa akamatwe. Mwingine anasema AFANDE mwenyewe mwili kama bambo, halafu anaisumbua mahakama kiasi hicho. Kwa hiyo watu wamezidi kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho AFANDE inasadikika huyu ndio ambaye alikuwa amewezesha hilo kundi la kuweza kumbaka huyo binti ambaye anafahamika kwa sasa kama XY au binti wa kule Yombo. Sasa binti pia na yeye aliweza ambaye alibakwa na kulawitiwa aliweza kutoa ushahidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ikiwa ni shahidi wa utatu wa jamhuri ambaye pia aliweza kutoa Agasti 22 mbele ya hakimu mkuu mkazi Zabibu Mpangule katika mahakama ya hakimu mkazi kule Dodoma. Binti huyo pia aliingia katika jengo la kituo jumuishi cha kutoa haki cha Dodoma akiwa amevaa mavazi meusi yaliyoficha sura yake akiongozana na wanawake wawili. Pia ametoa ushahidi kuanzia majira ya saa 8 mchana hadi saa 12 jioni katika kesi hiyo ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024. Washtakiwa katika kesi hiyo ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 1400105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza C 1692 Brigod Mushi, Nixon Jackson Machuche na Amili Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Akizungumza baada ya kesi hiyo kuahirishwa jana, wakili wa utetezi Meshak Ngamando amesema leo walisikiliza ushahidi wa shahidi mmoja aitwaye XY ambaye ni binti ambaye alifanyiwa ukatili huo. Nikinukuu hapa kile ambacho alikisema wakili amesema tumemaliza kumsikiliza shahidi huyu na kesi imeahirishwa hadi Agasti 23 ambayo ni siku ya leo asubuhi saa 4. Mwenendo wa kesi unaendelea vizuri. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika kesi hiyo mara baada ya kuonekana kwamba sasa serikali imeweza kulichukulia kwa ukubwa wa kiasi yake, lakini pia imeweza kufuatilia kwa makini zaidi kuweza kuhakikisha huyu binti ambaye amefanyiwa hivi basi anaweza kupatiwa haki yake ya msingi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.